Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 4 mwezi wa 7, kipindi kinachoendelea kila saa 12 asubuhi ni Utupe Leo Riziki Yetu ya Kila Siku. Mimi ni Mwalimu Baraka Mbonaliba wa Word Eternal Ministries. Juma hili tunaendelea kuchambua sifa 12 za Yusufu Arimathaya, mtaji wa kuanza nao nusu hii ya kwanza ya pili ya mwaka, kutembea katika mafanikio ya kiuchumi. Tayari nimekupa sifa tatu. Ya kwanza kwenye mtiririko wa Mathayo alikuwa tajiri, Yusufu alikuwa tajiri, nimekuonyesha umuhimu wa kuwa tajiri. Lakini ya pili, eneo analotoka, alikuwa anatoka eneo la Arimathaya ambayo nilikwambia ni Rama Naim, ambayo ndio Rama kulikokuwa nyumbani kwa Samuel, eneo lenye nguvu za Mungu sana, mji wa Samueli. Kwa hiyo unaona hali ya kiroho ya eneo analotoka ilikuwa inamsupport, ilikuwa inampa kufanikiwa, inampa support ya mafanikio yake ya kiuchumi. Angalia eneo unalotoka, angalia hali ya watu wa kiuchumi ilivyo kwenye eneo lako. Hakikisha unapambana nao kiroho ili isikuzuie kuwa na mafanikio ya kiuchumi. Ni muhimu sana. Asili yako ni muhimu. Tatu, nilianza kukuambia jana anaitwa Yusufu. Jina lake anaitwa Yusufu. Na nikakwambia jina ni mtaji mkubwa wa mafanikio ya kiuchumi kuliko mali. Mithali 22 mstari wa kwanza, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Ukiwekewa mali na jina, Biblia inakushauri chagua jina jema. Chagua jina jema ni mtaji. Na jana nikwambia mali inaweza ikapotea, lakini ukiwa na jina jema, jina zuri, ni rahisi kurudisha mali kuliko ukiwa na jina bovu. Chagua jina jema. Jina lako unaitwa nani? Maana yake ni nini kiroho? Maana ya Yusufu nilikwambia ongezeko, lakini maana yake aibu imeondoka. Ndivyo alivyopatwa Yusufu alivyozaliwa. Raheli akasema aibu yangu imeondoka, jambo la kwanza. Jambo la pili, akamwita jina lake Yusufu, akasema Bwana aniongeze mwana mwingine. Na unajua baada ya Yusufu alikuja Benjamin. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba kuna ongezeko kwenye jina, na wewe jina lako linatakiwa likupe ongezeko. Tuendelee hapa kwenye jina ambapo niliishia jana. Nikakwambia ni muhimu sana kuwa na jina kwa sababu mali ikipotea kama una jina zuri ni rahisi mno kuirejesha. Mali ikipotea kama una jina baya ni ngumu kuirejesha. Ndio maana Mithali 22:1, chagua jina jema kuliko mali nyingi. Tukupe mfano wa mkopo. Kwa mfano unakopa mkopo, unataka kufanya mkopo wa biashara. Sifa kubwa ambayo wakopeshaji wanaizingatia ni jina zuri. Jina zuri, uzuri wa jina au heshima ya jina lako ni moja ya sifa kubwa sana wanaiangalia. Na ukija kwa sasa kuna vitu ambavyo vimetengenezwa vya kusaidia wakopeshaji kujua uzuri wa jina lako. Na kwenye mkopo kwa mfano, uzuri wa jina unakuja kwa jinsi ambavyo unakuwa mwaminifu kwenye kurejesha kwa wakati pasipo kusumbua mikopo iliyopita. Na sasa kuna vyombo kwa mfano huku vya kiuchumi, vya kifedha ambavyo vinaitwa credit rating bureaus kwa mfano. Ni taasisi ambayo imeanzishwa inawapa watu max au inawapa watu vipimo vya jinsi ambavyo ni waaminifu kwenye kurudisha mikopo. Na kwa hiyo kwa mfano muulize mkopeshaji yoyote kwa sasa, labda kabla hujakopeshwa watahitaji kuangalia kwenye ule mfumo wa credit rating. Watakuuliza umeshawahi kukopa? Ukisema ndio, maana yake lazima uko kwenye mfumo ule, waende waangalie jina lako, una sifa gani kwenye mfumo, unaitwa jina lako fulani. Wataangalia kwenye mfumo, wasema wewe kuna mkopo fulani ushapewa siku fulani, sehemu fulani, marejesho yako hayakuwa mazuri, ulisumbua au haukurejesha kabisa. Kwa hiyo jina lako linapewa alama, linapewa max. Kama ni jina zuri, wanakopesha kirahisi. Kama ulisuasua, watakwambia wewe bwana, kiasi unachoomba hatuwezi kukupa, tukujaribu kiasi kidogo, ukiweza kutengeneza jina vizuri tutakukopesha tena, labda baada ya miezi mitatu, miezi sita, tutakuangalia, tutakukopesha. Kama hujawahi kukopa kabisa, pia watakwambia hujawahi kukopa, hatujui urejeshaji wako, hatujui jina lako, tuanze na kiasi kidogo kama ushawishi. Ukishachukua vizuri kwa tushawishi, unaweza kurudisha, umetengeneza jina zuri, tunakukopesha zaidi. Kwa hiyo kuna watu wana majina mazuri ambao wakati mwingine wakopeshaji hawaangalii hata amana, amini collateral, vitu ambavyo wanaviweka kama dhamana ya mikopo yao, wanaweza wasiviangalie sana kwa sababu tayari wana jina zuri. Ukiwa na jina baya ni ngumu mno kukopeshwa. Ndio maana nasema kama una jina zuri kwa mfano kibiashara, ni rahisi kukopesheka, labda kuchukua mkopo na kurejesha hali yako ya mwanzo. Wafanyabiashara labda ambao wanafanya biashara dukani au wapi, tuchukulie mfano huo huo, kama una duka sasa, makampuni ni mengi sana yanaleta bidhaa kwako kwa uaminifu.
Mali kauli wanaita. Wanakupa mali, uza, ukishauza turudi pesa yetu tunayotaka, baki na faida yako. Kwa kuna watu wengi sana wana biashara kubwa, wana maduka makubwa, lakini vitu karibu vyote vilivyoko dukani si vya kwao. Wameletewa mali kauli kwa sababu ni waaminifu, wana jina zuri. Ukimpelekea mali hata kusumbua kukurejeshea hela yako, na kwa hiyo wanafanikiwa kiuchumi kiwepesi. Wale ambao ni wasumbufu, watu wanaacha kukuletea vitu kwa mali kauli. Sasa unahitaji kulipa fedha cash in advance ili wakuletee. Kwa hiyo chagua jina zuri. Bwana mmoja anaitwa Yabes. Bwana mmoja anaitwa Yabes kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 4 mstari wa 9 hadi wa 10. Sijui kama unamfahamu, anaitwa Yabes. Jina lake ni Yabes. Tumsome huyu bwana nikupe, angalia nguvu ya jina, angalia nguvu ya jina. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 4 mstari wa 9 mpaka mstari wa 10. Yabes, Biblia inamtaja namna hii. Mstari wa 9, naye Yabes alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi. Angalia, alikuwa na heshima kuliko ndugu zake wote. Mama yake akamwita jina Yabes. Alafu inasema maana yake akisema ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Kwa hiyo jina Yabes maana yake huzuni, kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Mstari wa 10, huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili isiwe kwa huzuni yangu. Maona amesema huzuni yangu, umiliki. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Nataka uone alikuwa na heshima, maana yake alikuwa mtu ambaye ana mafanikio, anatakiwa kufanikiwa kuliko ndugu zake wote. Ana fursa ya kuwa na jina zuri. Mamaye amemuita jina lake Huzuni, na yeye anasema imekuwa kwa huzuni yangu. Muda wote ana huzuni, ana majonzi, ana masikitiko, ameshindwa kufika full potential, kiwango cha mafanikio ambacho Mungu wa Israeli amemkusudia hakifikii. Kwa nini? Jina linampingana na vile Mungu alivyomuumba awe. Mungu inawezekana amekuumba uwe tajiri, jina uliloitwa maskini linakuvuta, linapingana na kile ambacho Mungu amekuumbia uwe. Jina uliloitwa mashaka, jina uliloitwa huzuni, jina uliloitwa masumbuko, jina linapingana na kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Yabesi akaliona hilo. Biblia inasema akamlingana Mungu wa Israeli, naye Mungu akamsikia. Kwa hiyo akabadili lile jina. Hatuambiwi kama alibadili jina kutoka Yabesi kuwa jina jingine, lakini akafuta ile nguvu ya jina lake ambayo mama yake alikuwa amemuita ni kwa huzuni yangu, na akawa na huzuni, akafuta. Inawezekana alibaki na jina Yabes, lakini nguvu ambayo mama yake alikuwa ameiwekea kukinzana na ile jina haikuweko. Wewe unaitwa nani? Yusufu aliitwa Yusufu, ongezeko, aibu kuondoka. Wewe jina lako linamaanisha nini? Muhimu sana ukafuatilia maana ya jina lako na angalia hali yako ya kiuchumi. Kama jina lako linakinzana na mafanikio, hakikisha unamlingana Mungu wa Israeli akubadilishie jina. Kesho tutaendelea na habari ya Yabes, nikuonyeshe vitu kadhaa, na usikose kipindi hiki, washirikishe na wengine ili waweze kujifunza neno hili la Mungu pamoja. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema, hata tuonane kesho. Amen.